Naona Meja Joe Birgen anatuma rafa hapa.
Naam.
Anasema vipi Meja Joe Birgen? Unajua huyu ni mwanajeshi.
Namfahamu.
Anasema kumbe Wambui anakusikia kutoka London.
Okay.
Anasema, "Hi Fred, I'm listening to you with my friend Imbalambala. Mpatie nambari yangu." Alikuwa nasikia unasema kidogo ulipoteza nambari yake, yuko tayari kupokea nambari yako.
Naam. Okay.
Asante sana Wambui.
Thank you.
You did a very good job kuhakikisha kwamba kijana huyu anapata mafunzo. Jamaa anasema Ulinzi approached when Martin was Martin. Niko hewani nawasikiza, msalimie sana rafiki yangu. Anasema kuna wakati Ulinzi walikuwa wanataka kusajili uwe mwanajeshi.
Naam. Walitaka Ulinzi, baadaye walikuja na Birgen alini approach,
Ndio.
lakini bila uongo ile maturity ilifanya na si regret bado kwa sababu FC ndio walikuwa amenishika, mi ndio nilikuwa key player hapo.
Ndio.
Na by the way, kama mchezaji, advice inafaa wachezaji tunajua kuwa life yako inafika wapi. Kaa bado wako young, ni ngumu kuelewa future yako.
Okay.
So hiyo ndio kitu ilichangia sana sikuenda Ulinzi. And then hiyo time uoga ilikuwa mingi.
Ulikuwa unaogopa kuwa jeshi?
Yani unajua company pia watu unatembea nao, unajua kushare idea, mtu anakuambia, "Mzee, usiende."
Wachana na jeshi.
Usiende, na unapata ni mtu wa karibu na wewe. Roho ina but hiyo chance ilikuwa.
Okay. Asante sana Meja Joe Birgen kwa kumpatia Mbala.